Katavi, takribani watu 33,000 Tanzania wanapoteza maisha kwa sababu ya matatizo ya walioyapata ya mfumo wa upumuaji unaotokana na kutumia nishati isiyo salama. Ni wachache hao? Ni wengi. Takribani watu 33. Ukitumia kuni na mkaa, una uwezekano wa kupata pumu, wa kupata saratani ya mapafu, wa kupata kuharibika kwa mimba, lakini pia mgongo. Tunabeba kuni kichwani, tunainama kupuliza, ukipuliza tunavuta ile hewa, matokeo yake nini? Mgongo, mguu. Unamwona mama na kina mama wengi tunasema mgongo, jamani, kuinuka mpaka niweke saini, kuinuka mpaka niweke saini, jamani, mgongo mwaka huu utakumaliza. Kumbe hujui ni effect inayokuja taratibu taratibu tangu tukiwa wadogo. Wakina mama ndio waathirika wakubwa wa migongo, miguu, vifua, macho mekundu kwa sababu kupuliza moto, macho kuuma, vikohozi. Uongo kweli kina mama? Na kwa sababu nasema unajua mgongo, kiuno, mtoto alikaa vibaya, nini, kumbe ni nini? Ni moshi na mkaa. Baada ya kugundua hili, shida inayowapata wanawake walio wengi, Mheshimiwa Rais amekuja na agenda hii ya nishati safi ya kupikia, ambayo hasa kwanza inamlenga kumkomboa mwanamke wa Kitanzania. Kwa nini mwanamke? Kwa sababu mwanamke ndio anayekaa anatumia muda mwingi jikoni. Suluhu Hassan ni kama kinara namba moja wa nishati safi ya kupikia. Sisi Wanakatavi tunasemaje? Tuko tayari kumuunga mkono? Tumpigie makofi kuonyesha ishara tuko tayari. Daktari Samia Suluhu Hassan oye!
Mama yuko jikoni, hivi ulivyopendeza, umeoga vizuri, umesuka vizuri, umepaka wanja vizuri, unapika, uko na kitambaa mkononi, unapika. Mazingira yako yanakuruhusu kuwa hivyo, si ndio? Kwa tubadilikeni akina mama. Akina mama wanaobadilika wanyoshe mkono. Nawashukuru.
Siku nzima. Sisi tuna serikali ya Mheshimiwa Rais anatoa mikopo kwa kina mama. Tunatengeneza magroup, makundi kwa ajili ya kujitafutia kipato. So tukiwaacha watumie nishati chafu kuni, manake muda mwingi watatumia kujitafutia, kupika nyumbani, kutafuta kuni. Baada ya kutumia masaa machache, natumia kwenda kujoin kuna makundi na kujitafutia kipato kwa ajili ya familia zao.
Na ile uliyosema kwamba pia waepukane na kuoga ndo wapike. Yaani kupika ndo waoge.
Of course nimeeleza kwa sababu hata mimi ni mama kwamba akina mama tumezoea kwa sababu tunatumia nishati chafu. Tunapika kwanza ndipo tukaoge. Lakini kwanza tunasahau kwa nini tunapika ndipo tukaoge. Tunapika ndipo tukaoge kwa sababu tukiamini kwamba nakwenda kupika sehemu chafu, napikia nishati chafu. Kwa hiyo nasema nioge, nipike ndipo nikaoge. Lakini nasahau kwamba na kile chakula pia kinatakiwa na chenyewe kifanye nini? Kiwe safi. Kwa hiyo inahamasisha akina mama kwamba sasa hivi tunapoelekea na nishati safi, maana yake ni kuoga ndipo kupika.
Tumepokea kwa furaha kubwa kabisa kongamano hili, kwani zote hizi ni jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kumkomboa mwanamke, kumtua nini kuni kichwani. Mimi niseme athari za nishati sio safi ni athari zake ni pana, lakini baada ya mafunzo haya tunaelekea sasa kutenda vizuri na kufanya vizuri na kumtendea haki mwanamke. Tunasema kwamba tumepata elimu ya kutosha na tumepata uwakilishi wa makundi mbalimbali ambao watapeleka utaalamu huu na elimu hii katika maeneo yao walikotoka. Kwa hiyo nadhani baada ya muda tutakuwa na usalama na athari zote tutaziepuka. Tumefurahi sana na tunapenda kuwa na hiki kitu kitekelezwe kwa haraka, na wengi wameomba bei ya gesi ishuke ili kila mmoja aweze kupata uwezo wa kununua. Tumefurahi sana.
Njema ya matumizi sahihi ya nishati safi ambayo kama mkoa tumeanza nao baada ya serikali kuelekeza. Kama mkoa tumeanza nao katika hatua mbalimbali. Tumefanya hivyo Tukiwa na kongamano hapa tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2024 ambapo mitungi ya gesi iliweza kugawiwa kwa kina mama wa manispaa ya Mpanda pamoja na baadhi ya halmashauri zetu za mkoa wa Katavi. Lakini pia wakati wa mbio za Mwenge kupitia halmashauri zetu pia tumegawa mitungi, na mazoezi haya kama mkoa tutaendelea nayo. Tumejiwekea mkakati kwamba tutaenda kufanya mazoezi hayo kila inapobidi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake, ndugu katibu, naibu katibu mkuu, sisi mkoa wa Katavi kwa kutambua kazi kubwa ambayo wanafanya wajasiriamali wetu wa mkoa wa Katavi wakiongozwa na kina mama, vijana pamoja na wenye ulemavu, tumepanga tena kuandaa tukio kubwa kama ambalo tulifanya tarehe 13, na ile tukio litafanyika mwezi Novemba katika kipindi ambacho tunaita kipindi cha wiki ya Mwanakatavi, ambapo tunafanya pia maonesho ya ujasiriamali pamoja na shughuli mbalimbali zinazofanyika ndani ya mkoa wa Katavi zinazofanywa na taasisi binafsi pamoja na serikali pamoja na taasisi za umma.